Hello guys, welcome and welcome again and thank you so much. Mwanzo nichukue opportunity kwa kuwashukuru sana kwa kutufikisha kama The Raf Family 20,000 subscribers, si mchezo. Na ni one year peke yake tuko kwa industry. One year, one year, one month saizi tuko kwa industry na tushafikisha 20K subscribers. Manze ni support kwa wale tumekuwa nao toka hapo mwanzo nikiwa na one subscribers ama no, one subscribers ama 10 mpaka saizi, nashukuru sana. Na najua wengi wanauliza mbona nimefanya hii video. Hii si video advertisement. Watu wakinionaga nikiwa peke yangu wanadhani ni advertisement. Hii si advertisement. Kuna video nilipost leo na watu, najua watu wameongea, kuna wenye wameniambia pole, kila mtu na thoughts zake.
Warranty nakubali haijaisha.
Na niliamua tu nifanye hii video yenye nafanya saizi kueleza tu mazee, kuna shida kubwa sana.
Nitaenda nitawapigia nijaribu. Unajua watu pia wanakugeuzia na kuambia ongeza pesa.
I think niliwaambiaga, though mimi sijui, niliwaambiaga kuna mtu ako na chuki na mimi. So tulikuwa shoot vile mnaona tu, na kumekuwa na shida, sikuwa najua chenye ilikuwa na happen. Some people wakatokea tu nyuma wakaanza tu kutu attack. Sikujua hiyo attack nani alituma hao watu yani. So and something yenye nilikuwa nashangaa, bana, you know, ukiwa umeshika ni kamera hivi, mtu wa kamera ataona mwenye ako nyuma kule, si ndio? Obviously ataona mwenye ako nyuma. Na nashangaa mbona huyu mtu wa kamera haku tu alert that kuna some people wanakam na wamejifunga kijambazi. Now wacha nisiongelee hapo kwanza. So kwa wenye wanani judge ni sawa, but niko na kila kitu hapa, kuna kila kitu nimeshikilia hapa. So nilipigwa, niko na ma injuries kiasi, nashukuru Mungu sikuumizwa sana. Niko na ma injuries na leo asubuhi niliamua tu niende police station, niko karibu hapa, nikaripoti hiyo kesi and ndio nimeingia nikasema tu acha niwafanyie hii video and I have evidence hadi hapo police station, niko na evidence ya OB. So this is the OB number yenye nitawekea hapo muone vizuri. Hii ni OB number yenye nimeenda nikaripoti nikapewa. Hii ndio OB number. Unaona? Hii ndio OB number yenye nimeenda nikaripoti nikapewa. Na hii ni receipt ya kamera manze. Ukiona nimekuja kufanya hii mambo na kamera si mchezo manze. I used a lot of money kubuy hii camera. This is the only, hii ni tu pesa yenye nilibuy nayo hiyo kamera, apart from lens, extra lens, batteries and the inaitwaje, cards. So kwa hiyo kamera we used around hapa ni 50K, but kwa kila kitu ilikuwa imecost 65. Though mimi kitu nalia ni kamera, kamera, kamera. So guys, iko hivi, kuna suspects wawili, though watu wanasema sijui maybe ni Clinton amekam and ametuma watu, ama maybe huyo mwenye alijifunga ni Clinton. Okay, mimi siwezi judge mtu yeyote akifanya hivyo, mimi sitaki kujudge mtu yeyote. Na pia kuna watu wawili, kuna huyo Clinton na kuna huyu jamaa alikuwa na threaten kwamba niko na demu wake. So mimi kitu nashangaa hapa, nilikuwa natakiwa the guy mwenye alikuwa anafaa kuwa my security. Nilikuwa na security wawili by the way. Mmoja anakimbia anachukua dem, anakimbia na yeye. Instead ni kama yeye anafanyia dem security badala ya mimi. Anachukua dem anakimbia na yeye. Anaacha huyu jamaa. Huyu jamaa mwingine mwenye niko naye pia hapo ni mtu mwingine hata sielewi sasa nini alikuwa anafanya pale, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakunjwa kunjwa vibaya. Na the cameraman was still there recording. Nakumbuka hakuniambia kama watu wanatokea nyuma. Yeye alikuwa na record tu, ako hapo tu kurecord tu. So kitu yenye sielewi, unajua uzuri huyu Dangulo ndo alichukua dema akimbia naye badala ya kunichukua mimi akimbia na mimi. Vile huyu jamaa, vile Dangulo alikimbia, kumbe kule alikuwa na record yeye pia.
Na kule hivyo place alikuwa ameenda. So mimi nashangaa mbona alikimbia huko hivyo badala kuja nisaidie. Alafu niliona huyu cameraman wangu kabla peane kamera, kuna vile huyu jamaa alipomwambia aleta hiyo kamera hapa, I heard something ati ndio maana nilipost hiyo video, nilipost hiyo sound sana sana, ati ngoja kwanza nitoe kadi. Unaona? So I don't understand. So unajua hapo kuna yeye pia there is something na suspect kutoka kwake. Au kama sinaambia mwizi ngoja kwanza nitoe kadi, mwizi obvious hata hawezi kubali. And vile yule jamaa alikuja ile kamera, okay, nilitumia kamera ya Dangulo kuona vile walikuwa na communicate. Kuna vile huyu jamaa, huyo mwizi amengoja jamaa atoe kadi kwa kamera, memory card, alafu akampea kamera. So I suspect huyu jamaa ni kuna vile kuna something anajua but hataki kusema. He's not here, mnamjua hata wenye wanamjua walimuona. Wenye wanamjua vizuri walimuona kwa hiyo nini, kwa hiyo video. So he gave out the camera. Unaona? He gave out the camera na yeye hakupigwa. Mbona? Mbona sisi wawili ndio tupigwe na yeye hakupigwa? Na mbona huyu mwingine pia alitoroka akaenda zake kule hivyo? Unaona? So mimi naona tusijudge Clinton, tusijudge sana huyo jamaa mwenye alikuwa ananiambia niko na demu nimechukua demu wake. So mimi na suspect the cameraman, maybe there's a deal inaendelea hapa, kuna deal inaendelea. And that's why nimeenda kuripoti. So yeye ataenda jibu mashtaka, mimi sasa sitaki kujua kama ni yeye alifanya hizo deal, mimi sijui, but I think acha niseme tu ni yeye, kuna kitu inaendelea hapo. Juu nilimuuliza mbona ukapeana kamera unabaki na memory card? Si wangechukua juu ya evidence, walijua kuna evidence iko hapo kwa hiyo card, mbona hawakuchukua hiyo card wakaenda na kamera wakaacha card? Ni kama kuna njama ilikuwa ni wachukue hiyo kamera waende nayo wakauze labda. So siwezi jua. Ndio sasa kadi walibaki nayo ndio nionyeshe kwamba hana njama na wale watu. But kulingana na mimi vile hiyo video nilicheki, nikacheki, nikarecheck usiku. Nikarecheck sana. Nikampigia simu, bro, uko tu sure tu kabisa hakuna kitu inaendelea kati yako na huyu jamaa mwenye alijifunga kitambaa ya white? Akasema hapana, hakuna. Sisi tunagongwa mbaya sana, lakini hakuna kitu yenye. Huyu msee hakugongwa, huyu msee alirushiwa tu tena na hata teke haikufika. Na yeye akasimama tu hapa hivi anatuangalia vile tunapigwa. Na akaangalia vile kamera inaenda. So ndio maana nimeenda nika report my camera, nataka tu kamera yangu back. Kwa mwenye ako na kamera yangu. Jua manze umesimamisha kazi yangu. Sasa hizi nitakutumia. Sasa hata sasa sina simu ya kurecord sound. Natumia simu yangu kuchukua hii video juu kamera yangu imeenda. Natumia simu yangu kurecord hii video. So sina ile hiyo simu yangu ndio nilikuwa na record nayo sound, alafu kamera ndio nilikuwa nachukua nayo video. Sasa hii sina simu nyingine. Sasa nikienda maybe nikitaka kushoot lazima niombe simu ya kurecord. Lazima niombe simu ya kurecord ama ni buy simu nyingine sasa. Niwe na nikirecord nayo sound na ingine inakuwa kama ya kamera. But kwa wenye mchukua kamera yangu, tafadhali mnirudishie kamera. Kama ni wewe my cameraman, by the way, I have to call him. I have to call him. Aniambie ukweli. Kama kuna something nijue. Isikuwe tuko na yeye na kumbe kuna kitu anajua kwa hiyo kitu ili happen jana. Manake mimi siwezi achilia hivyo hii kesi iende. So kama si yeye atuambie nani, kama si atuambie kama okay, sijui, but ni yeye tu kuna njama imejuu. Kulingana na hiyo video angeachwa hivyo, yeye pia angepigwa. Kwa yule mwingine alitoroka. So atuambie, nataka tu nimcall. I'll be back guys. I'll be back. Nitamleta. Nataka juu tangu hiyo jana after kuachana huko hivyo sijamuona. Na unaelewa tu mtu suspect ni suspect. Akifeel yani akijidoubt hawezi jitokeza saa hizo. Maybe sasa kuna njama wanashapanga, washameet, waenda wauze kamera. Lakini mimi nawaambia tu ni Mungu tu, acha tu Mungu tu anionekanie niweze nikajua mwenye ako na hiyo kamera. Tusijudge watu, acha tu tuone Ningoje huyu jamaa nimcall. Sina simu, simu yangu nina record. So nitachukua simu yangu nimcall. Nimwambie tu akuje tu hapa kwangu tu, nataka kuongea na yeye. Then I will be back, nitawapea feedback. So guys, thank you so much again. Thank you so much for the support, for the returning viewers. Big up, share the video also to your friends who are subscribed. Tuko road to 50K subscribers. Na mimi naomba tutufike 50K this year. This year ifike 50K naomba. Then the new viewers, kindly subscribe to this channel, join the Raf family, so that and turn on the notification bell, ndio upate ma updates. Notification bell ukiturn tu hivi, nikiupload kitu napata tu notification hapo na una watch. So thank you so much guys. Bye.
Welcome to the new platform of trading, which is called 50 Cent Traders, where we deal with trading with a guaranteed returns.
Yeah. That means ukiekelea pesa pale, hakuna kupotea, haiwezi potea. So unaweza ekelea thao yako na be sure hiyo thao yako umeekelea haitapotea, kuna guaranteed, itarudi. So unaweza rudishiwa pesa yako anytime, any day. Hii ni platform inafanya kazi tuseme 24 hours, 24/7, sawa? And minimum capital is only 1000 shillings. 1000 shillings where you get 7 to 10% in after 24 hours.
If you introduce a friend, you get 10% of its trading, of its first trade.
Yeah. The 10% inatokana kwa huyo friend wako mwenye ata, like tuseme I introduce my friend, I will get the 10% of the, yeah, ya huyo rafiki yangu, si ndio?
Ya first trade yake. Ya huyo beshte yako.
Good. And you know what? Trading is any time, any day. Ikuwe ni usiku, ikuwe ni mchana, you can trade.
Na unajua nini? Minimum withdrawal is 100.
Only.
Na ni automatic.
Si automatic. Withdrawal minimum only 100 bob. Si kama hizo platform zingine unaambiwa ufikishe 500 ndio uweze withdraw. No.
More than 500.
Yeah, only 100 bob. And registration is free. Kindly, kindly, kindly visit the link below. Hapo kwa description nimeweka link na pia kwa comment section nimepin link ya 50 Cent Traders.